Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 70 anayejulikana kwa jina la Unu Martin, mkazi wa kitongoji cha Gudugudu kata ya Mlali wilayani Mvomero mkoani Morogoro, amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro baada ya kunusurika kuuawa kwa kukatwakatwa na panga sehemu mbalimbali za mwili wake na mtoto wake wa kiume. Taarifa zilizopatikana eneo la tukio na kuthibitishwa na wanafamilia wa kijana huyo zimedai mtuhumiwa Elias Paulo mwenye umri wa miaka 38 amefanya shambulizi hilo kwa mama yake baada ya kutoroka hospitali alipokuwa amepelekwa akisumbuliwa na changamoto ya ugonjwa wa akili. Mke wa mtuhumiwa huyo Bi Everest Matei amekiri mumewe alikuwa akikabiliwa na changamoto ya afya ya akili kwa muda mrefu, ingawa tatizo hilo lilikuwa limetulia hadi lilipojitokeza usiku wa kuamkia siku ya tukio hilo, na inadaiwa kuchangiwa na matumizi ya madawa ya kulevya aina ya bangi. Baada ya kutoroka, Elias alifika nyumbani na kumshambulia mama yake mzazi kwa mapanga hadi kupoteza fahamu. Vilevile kaka yake Paulo S. Paulo ameeleza kuwa Elias alikuwa na historia ya matatizo ya akili yaliyosababishwa na uvutaji bangi, lakini aliacha bangi miaka 7 iliyopita baada ya kupatiwa matibabu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.